Mas'ala 25, tahrimu takhsis al-aghniyai bid-da'wa, wa haramu wa kuwabagua matajiri, kuwahusisha manake uharamu wa kuwahusisha peke yao matajiri bid'awa, kwa kuwapa wito. Jambo hilo ni haramu, kwamba karamu yako inaliwa na wanene wenzio, hapana, jambo hilo ni haramu. Wala yajuzu, na wala haifai, an yukhassa bid'awati al-aghniya'u, kuhusishwa kwa wito au mwaliko al-aghniya'u, matajiri, duna al-fuqara'i, pasina mafukara, yani ukawabagua mafukara. Kwa kuna watu wenyewe wanaangalia barua au zile mialiko, zile kadi zina ubaguzi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, sharru taami, chakula kibaya kabisa, taamul walima, ni kile chakula cha karamu ya harusi, yudaa laha al-aghniya, ambacho wanaalikwa matajiri, wayumnauha almasakin, wakanyimwa masikini wasiojiweza. Hicho chakula kibaya kabisa. Na kwenye riwaya tudaa ilaiha man yaabaha, hualikwa kwenye hicho chakula wale ambao wala hawana haja nacho. Tajiri akija pale ataka kuonesha tu kwamba amefika, kula tonge yake moja, tonge ya pili amenawa, chakula kimebakia kinakuchukuliwa kinakwenda kutupwa. Kuna watu wamesimama madirishani huko na milangoni wapiga makelele, wewe fungulie. Afu atoka mtu pale bounce, hey, tokeni hapa. Wale ndio wanatakiwa, wale wana njaa maskini. Huyu tajiri uliyomuita kagusa kaacha. Ndio maana Ibn Mas'udi katika maneno yake kama alivyotaja Ibn Hajar kwenye Fathul Bari, Ibn Mas'udi radhiallahu anhu anasema, idha khussa al-ghaniyu wa turika al-faqir umirna alla nujiba, akihusishwa kwenye mwaliko huyo, kwenye mwaliko huo tajiri akaachwa masikini, tumeamrishwa sisi tusiitike wito, tumeamrishwa tusiitike wito huo. Anasema wayumnaaha almasakin, na wananyimwa masikini. Waman lam yujib ad-da'wa, na yeyote asiyeitika wito, faqad asa Allah wa rasula, amemuasi Allah na mtume wake. Hiyo haramu, umeitwa kwenye chakula cha harusi ukagoma kwenda, ni maasi hayo, umemuasi Allah na mtume wake. Rawahu Muslim wal Bayhaqi min hadith Abi Hurairah marfu'a, wa huwa 'inda al-Bukhari mawqufan alayhi, wa huwa fi hukm al-marfu' kama bayyanahu al-Hafiz fi sharhihi. وقد قال في شرح قوله يدعى لها الأغنياء، والجملة في موضع الحال لطعام الوليمة، فلو دعا الداعي عاما لم يكن طعامه شر الطعام. فلو دعا الداعي عاما، لو كما mwenye kualika akawalika watu wote kwa ujumla, alafu mathalan wakaja matajiri peke yao, lakini yeye akawalika wote, akiwezi kuwa ni chakula kibaya. Ibn Hajar amesema hivyo. Chakula ni kile ambacho kwamba wazee wa zamani, mambo ya ukumbi, mambo ya nini, ni mambo ya kileo. Ni mambo ya kizamani, ilikuwa ni chakula kinapikwa chini ya miarobaini, chini ya vivuli vya miti, ukapita huyu ukapita huyu, watu wanakula. Na ile ni fahari, ni raha kwamba mtu anakula mpaka anafurahia, sababu tajiri hiyo biriani kashazoea, tajiri hiyo kitu gani kashazoea. Lakini kuna mtu hiyo pilau peke yake labda mpaka siku ya sikukuu, au mpaka itokee labda mnasaba gani, biriani ndio usiseme. Kwa hiyo kama hao, mtu anakula alafu ana raghba na kile chakula, manake anakula huku anakifeel kile chakula, wewe utapata malipo yake makubwa zaidi. Wengine wanakwenda na mifuko yao, ina chakula ameshashiba, kimebakia, toa mfuko wake autie ule wali. Wapi? Apeleka nyumbani. Haya hufanywa na baadhi ya watu. Wengine anakwenda na ndizi zake kwenye koti. Ana ndizi kwenye koti. Masala 26 anasema wujubu ijabati da'wa, wajibu wa kuitika wito, kuitika mwaliko, da'wa wito na mwaliko.
Wayajibu ala man du'iya ilaiha an yahduraha, ni wajibu kwa aliyealikwa kwenye walima an yahduraha, au hudhurie. Wa fihi hadithan, na katika hili zimekuja hadithi mbili. Al-awwal, ya kwanza, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, hadithi ya nani? Ya Abu Musa al-Ash'ari, anasema fukul ani, fukul ani, mkomboeni mateka, komboeni mateka. Fuku, mkomboeni, mtoweni kwenye mikono ya maadui. Hata ikibidi kutoa mali, toweni mali. Muislamu mwenzenu kakamatwa mahala fulani, mkomboeni, mtoeni. Wajibu dai, itikeni wito, itikieni wito wa aliyekualikeni. Ad-da'i, mwenye kualika. Waudu almarid, na watembeleeni, mtembeleeni mgonjwa. Mambo matatu haya ametutaka tuyafanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni wajibu. Tumesema waajibu dai, ndio mahali shahid. Athani, hadithi ya pili, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha du'iya ahadukum ila alwalima, pindi atakapoitwa mmoja wenu kunako walima, falyatiha, au endee, ursan kana au nahwu, ursan kana au nahwa, iwe ni harusi au jambo jingine. Na kuna walima wa harusi, walima wa furaha. Nini, mwenetu ametoka masomoni, amekwenda kusoma udaktari India, amerudi, amegraduate, si kadha kadha kadha, tunampokea leo. Kwa hiyo tuna kama kijisadaka chetu pale nyumbani. Nenda, furaha ya kukuja mgeni, furaha ya kuja ndugu yao aliyekaa alipotea muda mrefu, huo pia ni walima. Nendeni, ajibu dai, muda kuwa hakuna munkarat kama tutakavyoona. Waman lam yujib ad-da'wa, na yeyote asiyetika wito, faqad asa Allah wa rasula, hakika amemuasi Allah na mtume wake. Kwa nini sheria inatukoteza tuitike mialiko kama hii, na kwamba usipoitika utakuwa umemuasi Allah na mtume? Fa inna ijabata ad-da'wa, kwani hakika kuitika wito kwa yule aliyekuita kwenye walima na mfano wake, hilo linaingia kwenye mlango wa al-ulfa baina al-muslimin, mshikamano baina ya Waislamu na mapenzi baina yao na kujenga baina yao. Kwa hiyo ukienda kinyume, maana yake unavunja mshikamano unaotakikana na ule umoja na upendo ambao unatakikana uwe baina almuslimin. Ndio maana adhabu yake ikawa ni kali, asiyetika amemwasi Allah na mtume wake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wal Baihaqi min hadith Ibn Umar, wa kadha rawahu Abu Ya'la wa ziyadatu thaniyatu lahu wa sanaduha sahihun kama qala al-Hafiz fi at-Talkhis. Mpaka mwisho wa maelezo ya Sheikh rahimahullah. Akasema wa fihi dalilun ala wujubi al-ijaba, na katika hii hadithi kuna dalili juu ya uwajibu wa kuitika. Lianna al-isyana, kwa sababu maasiya la yutlaqu illa ala tarki alwajibi, hayatajwi illa kwa aliyewacha jambo la wajib. Faqad asa Allah wa rasulahu, mpaka iambiwe asa Allah, basi elewa kwamba hilo jambo ni wajibu. Masala 27, anasema rahimahullah, al-ijabatu walau kana saima, kuitika wito hata kama huyo aliyealikwa amefunga. Anasema wayambaghi an yujiba, yatakikana aitike wito, walau kana saima, hata kama atakuwa amefunga. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, idha du'iya ahadukum ila ta'amin, pindi atakapoitwa mmoja wenu kukiendea chakula, falyujib, bas na aitike. Fa in kana muftira, ikiwa amefungua, falyat'am, ale.
Wa in kana saima, ikiwa amefunga, falyusalli, bas awaombee, ay yani ad-du'a, awaombee dua. Fa in kana muftira, akiwa si mfungaji ndio maana yake, falyat'am, ale. Wa in kana saima, akiwa amefunga, falyusalli, bas na awaombee, yani dua, awaombee dua. Rawahu Muslim wa An-Nasa'i wa Ahmad min hadith Abi Hurairah. Awaombee nini? Awaombee watu wa nyumba ile waliomwalika, awaombee khairi na baraka, na ajishughulishe kuzidi kuwaombea dua. Kwa maana anaweza akaenda pale, jamani, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, awaombee khairi, awaombee jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, wayashtaghilu biddu'a lahum, na ajishughulishe kuzidi kuwaombea dua. Allah awatengenezee jambo lenu, jambo liwe hili ya Rabbal alamin. Ya Allah, kwenye uzito waekee wepesi hawa. Ya Rabbi, kila ajaye kwa shari kwenye familia hii, wewe ndio unayejua yake siri. Allah ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Masala 28, al-iftaru min ajli ad-da'i, kufungua kwa ajili ya kumridhisha aliyekualika. Walahu an yuftira, na anayo ruhusa ya kula, idha kana mutatawwi'a, ikiwa saumu yake, idha kana mutatawwi'an fi siyami, ikiwa saumu yake ni ya sunna, anaweza akafungua. Walahu, anayo ruhusa. Wala siyama, hasa hasa, idha alaha alayhi da'i, ikiwa alaha alayhi da'i, yule mwalikaji amemsisitiza, alaha alayhi, amemsisitiza, amemwambia bana, tafadhali bwana, tafadhali bwana. Idha alaha alayhi da'i, ikiwa amesisitizwa na mualikaji. Tulialikwa siku moja kwenye harusi Unio, au ulikuwepo? Ukuwepo? Masomo soma ukuwepo. Time haya. Nakumbushwa time. Tumesema tuna jambo la kijamii. Kuna jambo la kijamii, mkisikia hivyo ni harusi au msiba, lakini hili jambo la harusi. Harusi Muslim Maamur baada ya dhuhur. Ndio maana tumesema tusome asubuhi. Ilikuwa turudi tena, lakini naona kama itakuwa ni uzito. Ila tutakuja kesho asubuhi inshallah saa 2 mpaka saa 10 inshallah. Idha alaha alayhi da'i, tulialikwa na bwana na Sheikh Abu Ihsan Mnape, tulikuwa tumefunga siku hiyo. Sikumbuki somo gani iliangukia, siku meupe yale. Siku meupe. Jununio. Mpaka tumefika pale nia zetu sisi tumefunga, tukaenda kumridhisha, tumwambia dua. Lakini baadaye tukaja kuangalia ile chakula kilivyoandaliwa na vitu vilivyomo, maji ya madafu unakunywa unavyotaka, nini tena pale, juisi ya mua ilikuwepo, kuku, samaki, si kitu gani, na yale majani majani sio ndio wanahitaji yale. Kana jikaza huyu bwana mapema wa kwanza kuharibu somo ile bwana Abu Irfan, Allah yahfadhu. Mimi nikagoma mwanzo, hapana, mimi na somo yangu. Yaani mpaka dhuhuri nifungue, tunaswali pale ya dhuhuri. Si bora nimalizie somo yangu hapo. Kimwangalia Sheikh Abdullah na wale kwenye sahani. Na yule mwenye chakula basi ni mtu wetu, tulifungua sote alhamdulillah. Kumbe Sheikh ameyaweka masala haya, wala siyama idha alaha alayhi ad-da'i. Wa fihi ahadith, na katika hili zimekuja hadithi. Al-awwal, hadithi ya kwanza, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, idha du'iya ahadukum ila ta'amin, atakapoalikwa mmoja wenu kunako chakula, falyujib, na aitike, fa in sha'a ta'ima, akitaka kula na ale, wa in sha'a taraka, akitaka aache, lakini aitike wito. Rawahu Muslim wa Ahmad wa Abd ibn Humayd fi al-Muntakhab wa at-Tahawi fi al-Mushkil. Qala an-Nawawi in kana sawmuhu nafla, ikiwa saumu yake ni ya sunna.
Washaqqa ala sahibi at-ta'ami sawmuhu, na somo yake ikawa ni kitu kikubwa au kitu ambacho hakukipenda yule mwenye chakula. Fal afdal al-fitr, kilicho bora zaidi afungue. Hayo amesema al-Imam an-Nawawi, na mfano maneno kama hayo ya Ibn Taymiyyah kwenye Fatawa. Athani, hadithi ya pili, as-saimu, mfungaji, al-mutatawwi'u, mwenye kufunga funga ya sunna, amiru nafsihi, ni kiongozi anayeongoza nafsi yake. Inshaa sama, akitaka kuendelea na kufunga afunge, wa inshaa aftara, akitaka kula na ale, yeye ni amiri wa nafsi yake. Asli ya hii hadithi ni hadithi ya Ummu Hani, dada yake Ali, Fakhita binti Abd al-Muttalib binti Abi Talib, Fakhita, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha yawm fathi Makkah, aliingia nyumbani kwake ile siku ya kukombolewa Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa kinywaji, fashariba, akanywa. Thumma nawalaha, kisha akampa kile kinywaji Ummu Hani, fasharibat, Ummu Hani naye akanywa. Alipomaliza kunywa akasema kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ama inni kuntu saima, mimi nilikuwa nimefunga, ila nimefungua kwa sababu ya kuna kitu alikuwa akikitaka Ummu Hani kwamba anywe kupitia chombo alichonywea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, as-saimu al-mutatawwi'u amiru nafsi, mfungaji mwenye kufunga funga ya sunna ni kiongozi wa nafsi yake. Manake ana ruhusa kujiamrisha atakacho, akitaka kuendelea na saumu aendelee, wa insha aftara. Hadithi amepokea al-Imam an-Nasa'i na al-Imam al-Hakim wal-Baihaqi min tariq Simak bin Harb an Abi Salih an Ummi Hani marfu'a. وقال الحاكم صحيح الإسناد ووافقه الذهبي وهو كما قال، فإن سماكا لم يتفرد به، فقد رواه شعبة قال حدثني جعدة عن أم هاني به قال شعبة فقلت لجعدة أسمعته أم أنت من أم هاني؟ قال أخبرني أهلنا وأبو صالح مولى أم هاني عن أم هاني. رواه الدارقطني في الأفراد. فكم maelezo ya Sheikh rahimahullah. الثالث حديث يتاتو حديث عائشة رضي الله عنها، حديث عائشة. Tumalizie masala haya. Qalat, amesema dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma, aliingia nyumbani kwangu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam siku moja. Faqala, akasema hal indakum shay, je, mna chochote kitu, chakula yani? Faqultu la, nikamwambia hapana. Qala fa inni sa'im, akasema basi mimi nimefunga. Thumma marra bi ba'da dhalika al-yawm وقد أهدي إلي حيس. Thumma marra bi ba'da dhalika al-yawm, kisha akanipitia tena baada ya mchana huo. Yaum ina maana ya mchana au kutwa. Waqad uhdiya ilayya haisun, ilhali nimeletewa zawadi ya hais. Tumshaona maana ya hais eh? Ni chakula mchanganyiko wa samli, tende na nini na maziwa almujaffaf. Anasema fakhaba'tu lahu minhu, fakhaba'tu lahu minhu, nikamfichia sehemu ya kile chakula. Fakhaba'tu lahu minhu, nikamfichia sehemu ya hiyo hais. Wa kana yuhibbu alhais, na alikuwa Rasul alayhi salatu wasalam anapenda sana aina hii ya chakula hais. Qalat ya Rasul Allah, akasema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, innahu uhdiya lana haisun, tumeletewa zawadi ya hais. Fakhaba'tu laka minhu, nikakutengea pembeni sehemu yake. Na hivi ndivyo wanavyofanya wanawake majumbani. Inapokuja chakula, basi kwanza anamuanza mumewe. Kwa cha kwanza anamtolea mume, anakitenga pembeni. Qala, akasema adnihi, hebu kisogeze au nisogezee. Ama inni qad asbahtu wa ana sa'im. Naam, itakuwa thumma marra bi ba'da dhalika al-yawm, kisha akanipitia mimi baada ya siku hiyo kwa siku nyingine, sio kwa siku hiyo hiyo, kwa maana tukatafsiri yawm kwa maana ya kutwa, japokuwa pia kutwa inakubali, itakuwa ni siku nyingine hiyo.
Kwa ushahidi wa kipande cha mbele huko. Anasema fa khaba'tu laka minhu qala adnihi ama inni qad asbahtu wa ana sa'im, ama inni, ama hakika mimi, qad asbahtu wa ana sa'im, nilipambaukiwa leo na asubuhi nikiwa nimefunga. Fa akala minhu, akala. Thumma qala, kisha akasema innama mathalu sawmi almutatawwi'i, hakika si vinginevyo mfano wa funga ya anayefunga funga ya sunna, mathalu rajuli, ni mfano wa mtu, yukhriju min malihi sadaqata, ambaye ametoa sadaka kutoka katika mali yake, achomoa sehemu ya mali yake akanuia sadaka. Fa inshaa, akitaka, ambaha, ataitekeleza ile, ataipitisha ile sadaka kwa kuitoa. Wa inshaa, na akitaka, habasaha, ataendelea kuizuia kwamba basi sitoi tena. Ndio mfano wa aliyefunga somo ya sunna. Akhrajahu an-Nasa'i bi isnadin sahih kama huwa mubayyanun fil irwa. Tuishilie hapo insha Allah.